Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ya ibnu Adam, e mwanadamu, e mwanadamu, ewe mwanadamu, umejiandaa vipi na maisha yako ya kesho akhira? Umejiandaa vipi kwenda kukutana na Mola wako mtukufu? Anatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, idha mata ibna adam inqata'a amaluhu illa min thalath, anapoondoka mwanadamu katika maisha haya duniani, basi matendo yake yote hukatika, kila kitu chake chote husimama, isipokuwa anakwenda na mambo matatu. Sadaqatun jariya, sadaka endelevu. Ulijenga madrasa ikawa inafundishwa ndani yake ilmu ya kumtambua Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Ulichukua mashafu ukaenda kuiweka msikitini kwa ajili ya watu waisome Qur'ani. Ulipanda mti kwa ajili ya kimvuli. Ulichimba kisima kwa ajili ya watu wanufaike kutokana na maji yale. Basi wanasema hii ni katika sadaka ambazo zinamfaa mwanadamu baada ya kila kitu chake chote kusimama atakapokuwa katika kaburi lake. Au ilmun yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa. Uliacha athari ya elimu, uliacha athari ya kuwafundisha watu au kuwa na wanafunzi, basi hii ni moja katika jambo ambalo litakufaa kesho mbele ya Allah tabaraka wa taala na katika kaburi lako. Au waladun salih, au kamwacha mtoto aliyekuwa mwema, yad'u lahu, akikuombea dua zilizokuwa njema. Tujiulize ndugu yangu, mimi na wewe Muislamu, tumeacha athari gani au tutaacha athari gani baada ya kuondoka katika maisha haya ya duniani? Ni kijana wenu Muhammad bin Isa Hilali al-Habsy. Upendo kwa upendo hadi peponi. Faidika na mawaidha.